Saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameishukuru UNICEF kwa mchango wake katika masuala mbalimbali ikiwemo afya. Jamii wilayani Biharamulo mkoani Kagera imetakiwa kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jeshi la polisi dhidi ya wanawake na watoto. Na polisi wa Ufilipino wamemkamata rais wa zamani Rodrigo Duterte baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa hati inamshutumu kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Habari kamili. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameishukuru UNICEF kwa mchango wake katika masuala mbalimbali ikiwemo afya, elimu na lishe kwa watoto pamoja na afya ya msingi. Rais Samia ametoa shukrani hizo leo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF Bi Kathleen Russell Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kufungua mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Tawala za Mikoa Tanzania ALAT katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma. Biharamulo. Jamii wilayani Biharamulo mkoani Kagera imetakiwa kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jeshi la polisi dhidi ya wanawake na watoto ili hatua za kisheria zichukuliwe mapema. Mratibu wa kitengo cha dawati la jinsia jeshi la polisi wilayani humo Joyce Bizunza amesema hayo wakati akizungumza na waandishi na wananchi kuhusu madhara ya ukatili kwa wanawake na watoto.
Maana ya jinsia kuna mwanamke na mwanaume, pia kuna watoto. Dawati la jinsia kuna askari mahiri wenye uzoefu ambao tuna mafunzo maalum ambao tunashughulikia unyanyasaji wote wa kijinsia. Ni waase jamii ya Biharamulo, sasa hivi tuna wimbi la ubakaji, tuna wimbi la ulawiti. Tunaomba vitendo vyote vinavyotokea kwenye jamii na maeneo yetu tusivifumbie macho, tutoe taarifa ili sheria ichukue mkondo wake. Unyanyasaji unafanyika ndani ya familia. Kuna wababa wanabaka watoto, kuna majirani wanabaka watoto wadogo, ni changamoto.
Nao baadhi ya wananchi wamesema baadhi ya wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wanaona na kusikia vitendo hivyo, lakini wanakaa kimya kwa kupewa rushwa na watenda makosa, hivyo kuomba mamlaka husika kuendelea kutoa elimu zaidi. Chato. Wakulima mkoani Geita wameshauriwa kuwa na tabia ya kuhifadhi mazao yao baada ya mavuno ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Wito huu umetolewa na jana katika kata ya Buseresere wilayani Chato na afisa kilimo wa kata hiyo Bwana Majula Samson wakati akizungumza na wakulima mbalimbali waliofika kuchukua mbegu za alizeti. Samson amesema kutokana na mabadiliko hayo kuna uwezekano mkubwa wa chakula kutokuwa cha kutosha na kukosekana, hivyo hakuna budi kwa wakulima kuhakikisha wanatunza akiba.
Hatua ya kwanza, chakula kile tulichokizalisha tunatakiwa kuwashauri wakulima wasikiuze, wakitunze kwa ajili ya kukitumia kwa baadaye. Na ndio maana serikali imeona umuhimu wa kuleta mbegu za alizeti ili zije zifidie mkulima asiuze chakula. Matokeo yake alime alizeti, atauza mafuta na atapata kipato kingine.
Nao baadhi ya wakulima wameahidi kuendelea kuhamasishana wao kwa wao kutunza chakula kwa matumizi ya baadaye baada ya mavuno kukamilika. Bukoba. Halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera imesema kuwa kwa sasa upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 64 hadi asilimia 74.4 kwa kipindi cha miaka minne tangu mwaka 2021. Akizungumza na Radio Kwizera, meneja wa RUWASA wilayani Bukoba, mhandisi Everest Mgaya amesema kuwa ongezeko hilo la huduma ni baada ya kukamilika kwa miradi 10 iliyotekelezwa. Amesema kuwa miradi 17 ikikamilika itawezesha huduma ya maji kufikia hadi asilimia 83, wananchi zaidi ya 29,000 watanufaika.
Katika wilaya ya Bukoba katika kipindi cha miaka 4, na hasa kipindi hichi ndicho ambacho RUWASA ilianza, tulikuwa na huduma ya maji 64%, lakini kupitia miradi mbalimbali ambayo tumeitekeleza tumefikia sasa hivi 74.4%. Lakini kwa wilaya yetu bado tuna vijiji vingi ambavyo havina huduma ya maji. Kwa hivyo tunaendelea na utekelezaji wa miradi kwenye vijiji 17. Tukitekeleza miradi kwenye vijiji 17 yote ikikamilika kwa wakati.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wanaonufaika na miradi hiyo wamesema kuwa kukamilika kwake kumesaidia kuongeza muda wa uzalishaji mali. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Manila. Polisi wa Ufilipino wamemkamata rais wa zamani Rodrigo Duterte baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa hati inayomshutumu kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kutokana na vita vyake dhidi ya dawa za kulevya. Rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 79 amewekwa chini ya ulinzi wa polisi muda mfupi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Manila akitokea Hong Kong. Hata hivyo, Duterte hajaomba radhi kwa ukandamizaji wake wakati wa vita dhidi ya dawa za kulevya ambao ulishuhudia maelfu ya watu wakiuawa alipokuwa rais wa taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia kuanzia 2016 hadi 2022. Msemaji wa zamani wa Rais Duterte, Salvador Panelo, amelaani kukamatwa kwake na kusema kuwa ni kinyume cha sheria, kwani Ufilipino ilijiondoa kutoka ICC mwaka 2019. Juba. Rais Salva Kiir Mayardit wa Sudani Kusini amewafuta kazi mawaziri watatu jana Jumatatu katika mabadiliko yake ya hivi karibuni ndani ya baraza la mawaziri. Katika uteuzi wa kwanza uliosomwa na shirika la utangazaji la Sudani Kusini SSBC linalomilikiwa na serikali, Rais Kiir amemfuta kazi waziri wa sheria na masuala ya katiba Ruben Madol Arol na kumteua Wek Mamere Cole achukue nafasi yake. Rais Kiir amemfuta kazi aliyekuwa waziri wa elimu Awot Deng Akul na kumteua Kayok Abol Kayok na kumteua Atong Koul Manyang kuwa waziri wa biashara na viwanda, akimfuta kazi Joseph Mom Majak. Taifa hilo lenye utajiri wa mafuta lilijitenga na Sudani mwaka 2011. Hata hivyo, liliathiriwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya Rais Salva Kiir kuhitalifiana na makamu wake Riek Machar. Na Bujumbura. Meya wa jiji la Bujumbura nchini Burundi, Jimmy Hatungimana, amewataka wananchi wa jiji hilo waliopoteza vitambulisho vyao vya taifa kuwa na subra, kwani watapatiwa vitambulisho vingine. Hatungimana amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari kwamba kunafanyika uchunguzi wa kina na kuhakikisha hakuna kitambulisho kinachotolewa kwa raia wa kigeni. Pamoja na hayo, meya huyo ametaka wahusika wanaogawa vitambulisho hivyo kutokutoa kwa upendeleo na badala yake wafanye kazi kwa weledi ili kuenda na wakati. Aidha, ametoa onyo kwa baadhi ya wananchi ambao wamepewa rushwa na raia wa kigeni wenye uhitaji wa vitambulisho na kusingizia kuwa wamepoteza. Amesema watakaobainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameishukuru UNICEF kwa mchango wake katika masuala mbalimbali ikiwemo afya. Jamii wilayani Biharamulo mkoani Kagera imetakiwa kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jeshi la polisi dhidi ya wanawake na watoto. Na polisi wa Ufilipino wamemkamata rais wa zamani Rodrigo Duterte baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa hati inayomshutumu kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Waza Wazua.
Msikilizaji, unafahamu kuwa wewe ni shujaa, na nikwambie tu kuwa hakuna kinachoweza kukuzuia kufikia mafanikio yako isipokuwa hofu yako wewe mwenyewe.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.